Ni mkemia wa Wizara ya Maji. Kwa kituo changu ninachofanya kazi ni Songea, maabara ya maji mkoa. Tarehe 5 mwezi wa 7 2016 tulikuwa tumepata agizo la kwenda kuchukua sampuli za maji eneo la Ruanda wanakochimba makaa ya mawe na huyu Mr. Midero. Tulioandamana naye pamoja akiwa na mtaalamu mwenzie na sisi wataalamu wa maji kuelekea maeneo hayo. Tulipofika eneo la kijiji cha Ntunduwaro, tulielekea kwenye maeneo husika kuchukua sampuli za maji kama alivyokuwa ameelekeza. Tulianza na kuchukua sampuli sehemu moja ambayo ni karibu na daraja la kuvukia kwenda Tancoal wanakochimba makaa ya mawe. Tukachukua sampuli sehemu hiyo ya kwanza, na kuna baadhi ya vipimo tulivipima hapo hapo site, lakini vingine tulikuja kupimia sehemu maabara ya maji mjini. Kwa vipimo vile ambavyo tulipima pale pale, matokeo hayakuonekana mabaya sana. Kwa mfano, asidi ya maji ilionekana iko kwenye hali ya kawaida. Uchafu wa maji muonekano, yani vumbi vumbi, ilionekana sio baya sana kwa vipimo vya Kitanzania. Ilikuwa limerenji kwenye tunaita standard za kawaida.
Yeah.
Halafu sana sana labda dissolved oxygen, oxygen iliyopo kwenye maji ambayo huwa inawezesha viumbe hai kuishi vizuri, hiyo ilionekana kwa sehemu kama iko chini, na hii nafikiri kwa sehemu kubwa ilisababishwa na ule mto ulikuwa umevamiwa sana na watu kufanya shughuli za kibinadamu. Maana yake kwa muonekano kabisa tulifika pale tukaona watu wanafua, wanaoga na mifugo ilikuwa imeonekana maeneo yale. Kwa hii sehemu shughuli zile yawezekana zikawa sana zimesababisha hili tatizo la oxygen kupungua kwenye maji, kwa sababu maji yalikuwa yamechafuka, na maji yakiwa machafu, kwa sababu kunakuwa na viumbe vile vinavyokula ule uchafu, kwa hali hii huwasababisha kwa sehemu kubwa kupungua kwa oxygen, au mimea ikivamia sana sehemu zile za maji huwa inapunguza, ina consume oxygen, kwa hiyo inakuwa kidogo. Hii ndio tatizo lililoonekana sana. Lakini tulipofika maabara na kuzipima hizo sampuli, vipimo vya kikemia na kibiolojia, upande wa kikemia vipimo vyote vilionyesha havina hali mbaya sana, lakini upande wa kibiolojia kwa kweli maji yalionekana ni machafu, yamechafuliwa na wadudu ambao tunaita fecal coliform, ambao asili yake ni vinyesi vya binadamu au vinyesi vya wanyama wa damu joto kama nguruwe, binadamu na ng'ombe na wanyama wengine wenye damu joto. Sasa tukiishia hapo, tuliendelea na vipimo sehemu zingine. Tulichukua eneo la mzee Joseph Kasolo, tukachukua kwa mzee Ngunga, tukachukua na pale camp kwa hao watu wa Tancoal kwenye kisima chao ambacho hicho inasemekana ndio sehemu ambapo wanachukua maji na kuwapelekea wananchi kule kijijini. Kikemikali kwa kweli nayo hayakuonekana mabaya sana, lakini upande wa uchafuzi wa kibiolojia nayo yalionekana kuwa yana wadudu ambao walionekana wadudu walikuwa biolojia, walikuwa wadudu sorry, kana ina wadudu wawili walioonekana.
Hamna shida.
Maana yake huwa tunachukua milizi 100 tunapima. Sasa wale unaowapata katika milizi 100 ndio unaripotia wadudu wangapi katika milizi 100, lakini tuliona ni wadudu wawili katika milizi 100. Kwa hiyo ilionyesha kuwa maji ni machafu.
Hao wadudu wanaweza kuleta matatizo gani?
Hawa wadudu ndio wanaoleta kipindupindu, kuhara, kuhara damu, typhoid na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Lakini kisima hiki cha kwanza, hii sehemu ya kwanza ya mto karibu na daraja ambapo ni mito miwili imekutana, mto Nyakatunda na mto Nyamaviva. Baada ya kuungana hii mito tulichukua sampuli karibu na daraja. Huu mto ndio ulionekana umechafuka sana sana. Kwa kipimo huwa tunaita TNTC. TNTC maana yake too numerous to count. Ni wadudu ambao hawawezi kuhesabika katika kipimo kile tunachokihesabia. Kwa hiyo maji yalionekana ni machafu sana. Lakini pamoja na uchafu huo watu walionekana wakioga, wakifua. Nafikiri yawezekana hata kwenye picha wakaonekana kama zilichukuliwa. Lakini sehemu zingine, sehemu ya mzee Joseph Kasolo na kwa mzee Ngunga napo zilionekana kibiolojia zimechafuliwa. Kwa mzee Joseph kulikuwa na wadudu 30 katika milizi 100, Na kwa Mzee Ngunga kulikuwa na wadudu 9 katika mili 100. Kwa kusema ukweli, kwa sababu wengine tuliona kabisa wakichota maji kwenye visima hivyo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na haya maji baada ya kupima hivi imeonekana ni contaminated, yamechafuka na hawa wadudu tunaita fecal coliforms, yamechafuka. Kweli ni dhahiri kuwa maji haya hayafai kwa matumizi ya binadamu. Sana sana